Za maisha na Saadati TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika natumai nilijitambulisha mwanzo kwamba mimi ni Aba Limuridi. Aba Limuridi. Uaba huu ulitokana na nini? Nipaguse kidogo. Marehemu baba yangu Sheikh Suleiman bin Abdallah Mgwami alikuwa ni kipenzi sana cha shekhe, na shekhe alimpenda sana. Shekhe alikuwa analizungumza hili mara kwa mara kwa wale waliokuwepo. Wakati huo mzee wangu alikuwa ni mtumishi wa serikali. Tupo mkoa wa Kilimanjaro katika wilaya ya Hai au Bomang'ombe kwa wakati huo, na mzee wangu alikuwa ni mkuu wa kikosi cha SPU kanda ya kaskazini. Nikisema kikosi hiki cha SPU kwamba ni kikosi kazi yake ni kuzuia wizi wa mifugo. Makao makuu ya kikosi hiki yako Arusha. Kwa hiyo mzee alikuwa ni afisa wa jeshi la polisi. Makao yetu ilikuwa tunaishi pale Kia, na hapa ndipo palipokuja kupatikana sababu ya mzee kufahamiana na almarhum Sheikh Salim bin Mubaraka bin Salim Al-Gharami katika miaka hiyo ya 70. Mzee alimshika sana shekhe kiasi ilifika hatua alikuwa akiyaweka pembeni majukumu ya kiserikali na kuyaweka mbele majukumu ya shekhe. Mathalan, mzee hapo kwa hapo pia alikuwa ni mkuu wa kipolisi katika wilaya hiyo ya Siha. Kwa hiyo fikiria, anakuja rais, wakati huo ni Mwalimu Nyerere, basi mzee anaiacha itifaki ile kule, na siku hiyo shekhe anakuja pale Kia. Basi mzee alikuwa yeye na shekhe, ikatokea watu wasiokuwa wazuri walifikisha habari kwa mwalimu kwamba Bwana Suleiman badala ya kuja kuhangaika na kukupokea wewe, yeye.
Sogea huku, kuna umeme hapa. Mbele nyingine. Beti bwana, hizi tupate beti. Eh? Ile imewashwa masha. Ile speaker iko wapi?
Tayari.
Eh?
Kwa hiyo
Ile speaker iko wapi? Eh?
Spika ipo pale.
Imewashwa. Hebu ile hapo eh? Karibu. Karibu. Ah, tayari. Tayari. Inaongea nyingine. Hebu guse. Ashimu wapi? Pale vile mic hapa. Pia.
Kwa hiyo huo ni muktasari kwamba mzee ni namna gani aliweza kumthamini shekhe, na shekhe naye aliweza kumthamini mzee wangu kwa kiasi kikubwa sana. Ilifika pahala Sisi familia yetu na shekhe, ukaribu uliokuwepo ni mpaka mzee ameondoka duniani, kadhalika na shekhe naye ameondoka tukiwa katika mapenzi hayo. Kwa hiyo kwa mapenzi yale aliyokuwa nayo mzee, yakawa shekhe yakaja moja kwa moja mpaka kwangu. Alikuwa akisema kwamba mpaka mara ya mwisho wiki moja hajafariki, nilikwenda kumtembelea pale Goba, anawaambia waliokuwepo pale, mmoja wapo akiwa Sheikh Abdul Razak, akamueleza mzee alivyokuwa, akarejea kwangu. Kwa hiyo nampenda huyu bwana kwa sababu ananipenda, nilimpenda baba yake kwa sababu ananipenda. Sehemu hizi tatu ukipasua kwenye vifua unamkuta Mti Mkavu yupo, ukipasua kifua changu na wakuta hawa wapo. Tuseme alhamdulillah.
Leta hapa hapa, leta.
Kwa hiyo nilizungumza ili kuonyesha kwamba nafasi hii ilipatikana vipi. Nafasi ambayo nilipewa ni kwa sababu ya shekhe kuenzi mchango wa mzee wangu. Mzee alikuwa ni Abali Muridi na mimi nikapewa hiyo. Na siku nilipopewa Abali Muridi, kuna ndugu yetu anaitwa Halifa Suleiman Mustafa Lulumbo Masai, tulifanya hadhara Kigamboni usiku huo majira saa 9 ndio shekhe akawa ametupa.
Leta rafiki yake. Ngoma maji. Chap.
Washa hizo.
Hapo. Mike. Peleke. Chap. Amka.
Sasa nirudi kwa Sheikh Salim.
Eka chaji hapo. Leta.
Mwaka 94 shekhe aliniambia nitunge kitabu cha kuelezea maisha yake au karama zake kwa yale ambayo nilipata kuyaona kwa muda huo, lakini kwa wakati ule nilishindwa.
Pete kaisi. Shakatari beti.
Kuna vitu vya msingi ambavyo nilikuwa siwezi kuvifahamu na kadhalika. Ule muda wa kukaa kuangalia katika yale makarama aliyofanya shekhe, lipi ni dogo, lipi ni kubwa. Basi sehemu kama tatu zilikuwa zikinikwaza ama zikinikwamisha kuweza kutekeleza kazi hiyo. Sheikh Salim ni nani?
Kalete nani ile ya kuwekea mic.
Sheikh Salim bin Mubaraka bin Salim Al-Gahrani. Shekhe kiasili yeye ni Mwarabu kutoka Hadhramut katika nchi ya Yemen.
Ya kuwekea mic hivi.
Babu yake alitoka katika miaka hiyo ya nyuma, alikuwa ni mfanyabiashara Mzee Salim Al-Gahrani, moja kwa moja hadi katika nchi ya Kenya, katika pwani ya Mombasa. Kwa hiyo mzee yule alikaa pale akifanya shughuli zake za dini kwa muda mrefu mpaka hatima yake shekhe wetu akawa amepatikana. Lakini ukisoma ile tarehe ya shekhe haiendi mbali sana na tarehe za wanazuoni wengi. Nukta moja ngumu, shekhe aliondokewa na wazazi wake wawili bado akiwa ni mdogo mno. Alikuwa ni yatima akiwa bado ni mtoto mdogo. Aliyekuwa akimlea ni babu yake Mzee Salim. Huyu mzee ndo alikuwa akimlea, na mzee huyu naye alikuwa ni mtu wa twarika mpaka mwaka 1920 na kitu kuja 30, Sharif Swaleh akawa ameingia katika nchi ya Kenya akitokea Maka.
Alipokelewa na mabwana wakubwa waliokuwepo hapo pamoja na huyu mzee wetu Sheikh Salim Al-Gahran, ikimaanisha ni babu wa shekhe wetu. Kwa hiyo pale pakafunguliwa kituo ambacho ni zawia. Sharif Saleh Zadin moja kwa moja akaondoka kwa mujibu wa ishara, moja kwa moja mpaka Kilimanjaro. Alipofika Kilimanjaro alipokelewa na mzee Muhidini, mzee Mfaume Kimario. Huyu mzee ndio aliyempokea Sharif Saleh. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuuza ugoro. Ndio ile zawia ya Moshi pale ilipo, ndio pale pale Sharifu alipoishi. Kwa hiyo mpaka imekwenda kwenye 37 na 8, Sharifu akiwa anakwenda Mombasa kwenye ziara, akaamua kumchukua Sheikh Salim kutoka Mombasa akaja naye wapi? Moshi. Maisha yake yakawa yako hapo na hakuweza kurejea tena Mombasa kwa kipindi kirefu. Sisi tukiwa tuna akili zetu timamu sasa, Sheikh ndio anakwenda kuwaona ndugu zake waliokuwepo huko. Kwa hiyo Sharif Saleh ndio akawa mlezi wake wa shehe wetu Sheikh Salim. Kadhalika baadaye akaja ndugu yake Sharif Saleh anaitwa Sharifu Muhudhari bin Hussein Al-Akhdar. Yeye alikuwa anaishi pale pale Moshi mjini. Kwa hiyo walipeana kazi. Sharif Saleh akamwambia Sharifu Muhudhari, wewe endelea kusomesha Qurani, mimi nitabaki na kazi moja ya kuendelea na twarika. Wakati huo tukumbuke, mkoa wa Kilimanjaro ulikuwa ni mgumu sana kwa Waislamu. Wenzetu waliona kama ni sehemu yao au ni miliki yao wao. Baadhi ya masharifu waliotangulia pale kwa hali hii au moja hawakuweza kuchukua muda, waliweza kuondoka. Kwa hivyo Sharif Saleh yeye alifanikiwa kuweza kuwepo katika mkoa ule na kuendeleza twarika mpaka nje ya mkoa wa Kilimanjaro. Miongoni mwa karama zinaanza hapa. Siku moja Sheikh Salim akiwa sasa ameshapata umri pengine kwenye miaka 16 17, baadhi ya muridi wenzake au vijana waliokuwa zawiyani waliokuwa wanatokea Mombasa wakawa wanamcheka. Sasa Salim, wewe kila siku uko hapa pa Moshi, kule Mombasa kuna hivi kuna vile, wewe huyajui. Sasa shekhe akawauliza, ili niweze kwenda nifanye nini? Wale mabwana wakamwambia, mmoja kati yetu huyu hapa Abdalla anaondoka kwenda Mombasa. Sasa tunaandika barua hapa. Hii barua huyu akifika Mombasa anakwenda kuitumbukiza posta ili ile barua imfikie Sharif Saleh. Sharif Saleh alikuwa na kawaida kwenye mto anaolalia, na alikuwa halali kwenye kitanda, yeye ni chini maisha yake yote. Iwe ni barua umeitumbukiza posta, basi tayari anapata ishara akifunua mto, ile barua hii hapa. Kwa hiyo huyu aliyesafiri kwenda Mombasa, wakati huo ilikuwa ni muda wa saa takribani karibu 15 Moshi mpaka Mombasa. Kweli ile barua ikaandikwa kwa Sharif Saleh Zadin, habari za siku, sisi Mombasa tujambo, isipokuwa misiba mingi imetukuta, na tunaomba kijana wako Sheikh Salim umruhusu aje ahani misiba iliyotokea huku, baada ya wiki moja atarudi. Kwa hiyo Sharifu yule bwana alipokwenda Mombasa akatumbukiza barua posta. Ile barua muda ule ule imefika wapi? Zawiyani kwa Sharif Saleh. Kama nilivyosema kwamba kwenye mtu wake baada ya kufunua tu basi alichukua barua, alisoma, akamwita Sheikh Salim. Salim, naam Sharif, imekuja barua kutoka Mombasa, hii imetoka kwa mjomba wako. Kwa hiyo barua hii inakutaka uende Mombasa ukahani misiba. Sharifu Swaleh akamuuliza Sheikh Salim, unataka kuondoka lini? Sheikh kwa sababu ya ile hamu ya kwenda nyumbani kwao akasema, Sharifu, hata kesho niko tayari.
Walillahi alhamdu.
Usimalize jamani, ndugu zangu Waislamu, Aba anayezungumza hazungumzi hadithi za mapicha picha tu. Anayemzungumza Sheikh Swaleh, kwa yote ambaye hamjui Sheikh Swaleh utasogea. Sheikh Swaleh ni huyu hapa nyuma yake, huyu ndio Sheikh Swaleh. Anayemzungumza ni mtu ambaye yuko nyuma yake hapa. Anayemzungumza Sheikh Salim Mti Mkavu ni huyu hapa. Kwa hiyo utasogea baadaye, sasa kishamaliza uje umeona Sheikh Swaleh yupi na Sheikh Salim yupi. Twende hapa, malizia.
Kwa hiyo siku hiyo shekhe anasema mimi sikulala kwa sababu ya hamu, na baadhi ya muridi wenzie wakawa wanamwagiza, mimi letee kanzu, mimi letee hiki, letee hiki. Na hapo hapo kama mnavyojua kawaida ya watoto au vijana wanajisifu kwamba wamemuingiza chaka Sharif Saleh, kumbe wao ndio walioingia nini, walioingizwa chaka. Kwa hiyo Sharifu tayari keshauona mpango mzima wote uliokuwa umepita pale. Kweli kesho yake wakamsindikiza mpaka stendi. Sharifu Sheikh Salim akapanda basi moja kwa moja mpaka wapi? Mombasa. Furaha aliyokuwa nayo ilikuwa ni kubwa sana. Kufika majira kama haya, gari limefika Mombasa, abiria wanashuka. Shekhe naye kachukua begi yake kwenye keria, ile kushuka tu chini, mguu wa kwanza anajikuta yuko pale pale Zawiani mbele ya Sharif Saleh, anamkaribisha Sheikh Salim, karibu. Sijui kama nimefahamika hapa, naamini sijaeleweka, kwa sababu hatuzingatii, hatusikilizi, tunakwenda na muda. Haya mambo katika kuyazungumza, nia malengo nije kuja kufikia pahala sasa Sharif Saleh ameshaondoka. Sasa hapa sasa anakuwa ni nani? Sheikh Salim mwenyewe ametembea kwa muda masaa takribani 10 na ngapi kutoka Tanzania kwenda wapi? Mombasa. Anashuka, anakanyaga mguu wa ardhi ya Mombasa, anajikuta yuko pale pale Moshi Zawiani. Mmenifahamu? Hapo tunasemaje hapo? Hapo tunasemaje? Kwa hiyo akakaribishwa, karibu karibu. Shekhe anakwambia nilijikuta nimekuwa katika simanzi ya kushindwa kujielewa, nilikaa ndani kwa muda takribani mwezi mzima kwa kile kilichotokea. Huyo ni Sharif Saleh. Hatua ya pili, mwaka 84 alifariki mama, alikuwa akiitwa Bi Aisha, na huyu mama alikuwa ni halifa Sharif Saleh. Huyu mama alilelewa na Sharif Saleh Moshi. Baada ya hapo akawa ameolewa, akawa amekwenda kuishi kwa mume wake Handeni. Handeni ni Tanga. Ina maana hakuolewa mwaka 84, ilikuwa ni nyuma wakati wa Sharif Saleh. Sharif Saleh amefariki mwaka 1968. Hapa 1984 ndio kuna kitu kilitokea. Kwa ile mama alipokuwa ameolewa kwenda Tanga, ameishi kule, akabahatika kupata watoto. Mwenyezi Mungu akamchukua. Wale wazee wa kule Tanga wakizigua, wakiwa katika maandalizi ya kutaka kufanya mazishi, wakakumbuka kwamba huyu binti baba yake ni nani? Sharif Saleh. Kwa hiyo hakuna namna isipokuwa tumpigie simu. Simu za zamani ilikuwa sio hizi. Wachache tulioko hapo ndio tunakumbuka zile simu zilizokuwa ni simu za kufanya nini tena. Ile ya kukoroga ilikuwa bado, ilikuwa ni ya kuzungusha ile Darwesh Idi. Simu hiyo ikapigwa kwa Sharif Saleh akiwa Moshi. Sharif Saleh huyo huyo, wewe unampigia simu, yeye hapa alipokaa anapokea simu ili hali hana nini? Hana simu. Alikuwa akipokea. Wazee wakamwambia Sharifu, Bi Aisha amefariki, wewe kama amefariki tunasikiliza maelekezo kutoka kwako. Sharifu akasema kodini gari mleteni. Wale wazee wakachukua mwili wakakodi gari moja kwa moja mpaka wapi? Moshi. Kufika Moshi, kilichofanyika, Sharifu akamwambia haya, mleteni hapa. Mwili ukaletwa mbele yake pale, fungua. Hilo lilikuwa ni sanduku wamesafirishia. Sharif Saleh akamwita yule binti, ya Aisha. Yule mama akaitika, Rabeka Sharifu, amka. Akaamka. Baada ya hapo kina mama akakabidhiwa mwenzao waende wakafanya nini? Wakamuogeshe. Kwa uchache Sasa ndio utajua kwamba huyu mzee alikuwa ni nani. Kwa hiyo tukitoka kwa Sharif Swaleh, ikiwa umeweza kuelewa nilichokizungumza, tunakuja kwa shekhe. Shekhe au hawa mabwana ni mawalii wa Mwenyezi Mungu. Kwa uchache, ukitaka kuwajua mawalii wa Mwenyezi Mungu, nenda kasome katika hadithi al-Qudus, sivyo Halifa? Ukiingia ndio utawaona mawalii ni watu wa namna gani. Wakilitaka wao jambo, basi Mwenyezi Mungu ametaka. Wakilikataa wao, Mwenyezi Mungu amefanya nini? Zile karama wamepewa moja kwa moja na nani? Na Mwenyezi Mungu, kutokana na jitihada kubwa walioifanya mpaka kuja kufikia hatua hiyo. Kwa hiyo miongoni mwa karama za shekhe ni karama nyingi binafsi ambazo nimeziona toka nikiwa wakati huo, lakini nachukua moja au mawili tu. La kwanza, tulikuwa tukisafiri kwenda Tanga na shekhe, muridi kutoka Arusha, Moshi na maeneo mbalimbali. Tumefika njiani, gari ilikuwa inaendeshwa na aba wetu mzee Aba Abdalla, Mwenyezi Mungu amrehemu. Sasa katika kudhikiri yule bwana kesha acha steering, basi na yeye ndio moja kwa moja jaziba imemshika, haelewi hili wala lile. Kwenda mbele, jamaa zangu traffic wakalikamata lile gari. Basi gari ikapaki, kupaki, Aba Abdalla anataka kushuka, Sheikh akamwambia hapana, usishuke wewe, nitashuka mimi. Aba Abdalla akamwambia Sheikh, dereva lakini ni mimi. Akamwambia wewe sio dereva, dereva mimi. Wewe namna gani bwana? Sheikh akashuka tena, akaambia kaa siti ya nyuma hapo. Basi akakaa nyuma. Sheikh aliposhuka, wale askari wakamsalimia shekhe, wakaambia shekhe, tunamhitaji dereva. Akaambia dereva ndio mimi. Akaambia sawa shekhe, kwa mujibu wa sheria za nchi umevunja sheria za nchi, umefanya makosa yafuatayo. Wakati huo kuna muridi wako juu ya keria, gari imejaza abiria kupita uwezo wa nini wa gari, magurudumu ni mabovu. Kwa hiyo la nne, dereva alikuwa anaendesha gari katika hali ambayo ni njia hatarishi, ameachia nini steering, hatujui amelewa au la. Shekhe akanyamaza. Baada ya muda, wakati huo tufahamu shekhe alikuwa afahamiana na wale askari. Shekhe akauliza swali, mimi nimevunja sheria za nchi, lakini nyinyi mmevunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Kati ya mimi na nyinyi, nani aliyefanya makosa makubwa sana? Wale askari kwa bado hapo hawajaelewa shekhe anasema nini. Akamwambia, wewe usemi wewe usiku wa leo umezini. Ni kweli si kweli? Yule askari akastaajabu, anatetemeka. Shekhe amelijuaje hili? Na uliofanya naye jambo hilo anaitwa fulani, lakini kibaya zaidi, huyu ni mke wa mtu. Yule askari alianguka chini. Wewe Matias na Ferdinand mmefanya kosa kubwa, mmechukua rushwa. Tena mmechukua rushwa mara mbili mkiwa pamoja, mara moja huyu akiwa kivyake na huyu akiwa kivyake. Je, hapo nyinyi na mimi nani aliyefanya makosa makubwa? Haya, sisi tunajibu nini hapo ndugu zangu? Khalifa, hadhara haipo, hadhara haipo. Sheikh, unajibu nini hapo?
Karama za shehe.
Nimeombwa nizungumze karama za shekhe, ndio nazungumza, lakini darasa halipo. Kweli si kweli?
Karama hizo.
Kwa hiyo kilichotokea pale, wale askari wakaomba radhi kwa shekhe. Shekhe, endelea na msafara wako. Sisi tukaondoka kwenda wapi? Kwenda Tanga. La mwisho nilifanya la kwangu mimi ambalo limenitokea mimi mwenyewe katika pilikapilika kibaruani kwangu, nilipata mtihani. Kupata mtihani nikazuiliwa kwa muda takriban siku 9.
Siku 9 niko wapi? Mahabusu. Bahati mbaya kitaratibu, ukishaingia kule, hata kama ulikuwa na kalamu utaiacha wapi? Pale mapokezi. Uingii na chochote zaidi ya nguo. Na nguo kama utakuwa una singlet, basi kama ni kanzu itabaki pale. Tahadhari usije ukafanya nini? Ukajinyonga. Basi niko mle ndani, nikawa sasa najiuliza, shekhe taarifa hizi hana. Ningekuwa ile simu nayo ningempigia simu. Siku ya kwanza, ya pili, usiku shekhe akaja. Sio kuja labda kwa kificho, nimelala namuona shekhe huyu hapa. Tumekaa naye tunazungumza, ananitania. Alikuwa akipenda kuniita babu, Darwesh Idi anafahamu. Basi na asili yake aliniambia, kwa nini nakuita wewe mjukuu wangu? Kwa sababu mimi ni shekhe wa babako. Sasa kama ni shekhe wa babako unanihitaji? Nadhani wote nyinyi mlikuwa mnaona. Akaniambia, babu, naona umekwama. Nikamwambia shekhe, naam, nimekwama. Sasa mimi nilikuwa namshika kwamba ni yeye kweli au kwa sababu ya kile kitu ndio ilikuwa ni mwanzo kukiona kimetokea kwangu mimi kwa hali hiyo. Akaniambia, sasa nakupa ishara kitu kimoja. Hii kesi nitaimaliza mimi, hakuna kuhojiwa wala kufanya kitu gani. Siku ya Ijumaa au kabla ya salati Ijumaa, basi itanyesha mvua kidogo tu. Basi ikinyesha mvua, basi tambua sasa wewe hapa ndio unafanya nini? Unatoka. Basi nikawaambia baadhi ya wenzangu ambao niliwakuta, nikamwambia bwana, mimi nimekuja hapa sasa asubuhi, sasa nishapata uhakika bwana, hii wiki hatumalizi hapa, tunaondoka. Wewe unasema nini bwana Mgwami? Sisi tuna zaidi ya mwezi tuko hapa bwana, siku 25. Wewe siku ngapi tu hizi unapiga kelele bwana? Nikamwambia basi utaona. Kweli kufika siku ya Ijumaa sasa pale lile jengo, nadhani wachache mtakuwa mnalielewa. Ile mahabusu ukiwa ndani, kilichoko nje huwezi kukiona. Yaani akipita mtu utaona miguu tu. Wenyeji watakuwa naelewa kwamba ni wapi. Basi kweli nimepanda ili nichungulie pale, naona watu wanakimbia. Vipi? Ambia bwana uko nje kuna mvua. Nikasema basi jambo limefanya nini? Limekwisha. Kweli baada ya muda tukachukuliwa kwenda juu huko. Cha kwanza bosi wangu aliyokuwepo wakati huo alisema, wewe mchawi, wewe mchawi. Nikamwambia hapana, mimi sio mchawi. Lakini bahati nzuri mzee mbali ya utumishi alikuwa na fani nyingine, kwamba fani nilionayo ni ile aliyokuwa nayo mzee. Lile jambo likawa limefanya nini? Limeishia pale. Kwa hiyo makarama ni mengi sana aliyofanya shekhe, lakini muda hautoshi. Ilipaswa kwamba pawepo na siku nzima au mbili kuweza kuzungumzia nini makarama yake. Yuko rafiki yangu hapa hapa Dar es Salaam, mke wake alikuwa anapata watoto wa kike tu. Basi imeenda imeenda, yule bwana akanifuata mimi, bwana, nasikia wewe na shekhe wako bwana ana makarama karama sana. Nikamwambia ndio. Basi naomba unipeleke. Tulitoka na yeye moja kwa moja mpaka Arusha. Tumezungumza na shekhe. Shekhe muda ule alikuwa anaondoka, kuna sehemu alikuwa anakwenda kwenye, aliitwa akasema subirini. Alipokuja kurudi akatuita, hajaambiwa chochote. Shekhe akaanza kumwambia yule bwana, shida yake yule bwana amepata watoto wa kike sana. Sasa nashangaa huyu bwana akili yake vipi? Badala ya furahi kapata watoto wa kike kwa sababu akiolewa atapata mapesa, yeye sasa hataki. Najua masiala ya shekhe alikuwa nayo. Akaambia basi inshallah ukirudi nyumbani kaongeze jitihada, basi utampata mtoto wa kiume, jina lake utamuita nani? Utamuita Salim. Sawa sawa. Tukarudi Dar es Salaam hapa. Baada ya muda kweli mama akapata ujauzito. Kupata ujauzito, imeenda muda ulipofika akazaliwa mtoto. Alipozaliwa mtoto, yule mtoto akawa ni wa kiume kama alivyosema nani? Shekhe. Lakini baba akayasahau yale, akamwita yule mtoto kwa jina alilolitaka yeye. Basi imekwenda kufumba na kufumbua, yule mtoto akarudi katika jinsia yake.
Kwamba ni nani? Ni mwanamke. Sasa yule bwana ndo akaanza kuhangaika pale. Mimi alinificha kwa kile kilichotokea, lakini shekhe siku ya siku yake usingizini anasema yule Abubakari ulimleta kwangu nimuombee dua apate mtoto wa kiume. Nikamwombea dua, na wewe unakumbuka tulikubaliana nini? Nikamwambia shekhe, ulisema atapata mtoto wa kiume na akipatikana mtoto wa kiume jina lake aitwa nani? Salim. Akasema sasa sawa. Yule bwana ameshapata mtoto wa kiume. Hivi sasa yule mtoto kishakuwa mtoto wa kike. Sababu nini? Alikataa kumpa jina la Salim. Kwa hiyo mtoto bwana ni demu. Tena akanitania, hata wewe bwana ukiona magari vizia vizia nenda basi nikamwambia Sheikh sawa. Swali Mtume. Yule bwana akaanza kumtafuta tena. Alipokuja nikamuuliza, kwani kilitokea nini? Ikabidi aseme ukweli, bwana alipatikana mtoto alikuwa ni mwanamume, lakini kilichotokea hata majirani wanashangaa. Ghafla mtoto jinsia imebadilika, amekuwa ni mtoto wa nini? Wa kike. Nikamwambia huoni kama ulifanya makosa? Anambia ni kweli nimefanya makosa. Bahati nzuri Sheikh alikuwa amekuja hapa Dar es Salaam, yupo Magomeni pale mtaa wa Chibia. Nikamwambia basi haya, twende na mtoto huyu. Nikampigia simu shekhe, akasema bwana naenda Bagamoyo, lakini jioni tutarudi. Yule bwana akahiari tumsubiri shekhe mpaka jioni, amerudi pale Chibia. Basi kurudi, yule bwana akaomba radhi, shekhe akachukua kashida yake akamfunika yule mtoto, akamwombea dua, akaambia sasa nendeni nyumbani, msimfunue huyu mtoto mpaka atakapokuwa ameamka mwenyewe. Tukaondoka kurudi wapi? Hatukai sehemu moja, yeye anakaa kwake na mimi naishi sehemu nyingine. Yule bwana wakaondoka na mtoto wao mpaka nyumbani. Mtoto amelala mpaka alipokuja kuamka kwenye majira ya saa 3 usiku, wanakwenda kutaka kumwogesha, hali yake ile ya awali imerejea kama ilivyokuwa. Huyo mtoto yupo, na ushahidi wa hilo, watoto wanaoitwa Salim, Salim, Salim wapo wengi sana. Arusha, Halifa analitambua hilo, hapa Dar es Salaam wapo na huyo yupo. Kwa hiyo yote kwa uchache ni kuweza kueleza yale makarama aliyokuwa nayo shekhe. Mimi mwenyewe hapo ninapoishi Darweshi Idi na huyu bwana amefika, asili yake nilikuwa nimepewa nyumba ndogo sana. Shekhe siku yake alikuja akafanya dua, akimwambia huyu bwana, mawalii wana siri kubwa, anamwambia kana kwamba nyinyi mnamuona, wewe Sharif Swaleh, huyo aba hapa anapokaa ni padogo, hapatoshi, tumekaa tumebanana. Kwa hivyo zile nyumba zinazojengwa pale zikiisha, basi fanya utakapofanya, huyu bwana akae pale katika zile nyumba. Kweli baada ya kama miaka 6 hizo nyumba zimekwisha, mimi naamuriwa kwenda kukaa pale na piga piga chenga, kwa sababu wakati huo nilikuwa nakaa Kilwa Road. Kilwa Road ni karibu na mjini, ukitaka kwenda Magala ni karibu, ukitaka kwenda popote pale ni karibu. Sasa nirudishwe tena Kunduchi na kuwaje bwana? Basi nikapewa vitisho, ikabidi ndio kuhama kuja wapi? Na bahati nzuri nilipokaa miezi michache, Darweshi Idi na muridi wengine walibahatika siku yake wakaja nyumbani. Na hiyo siku aliyokuja Darweshi palitokea kitu ambacho nyinyi hamkukijua. Darweshi alinipigia simu kwamba kesho Jumamosi shekhe nitamleta kwako. Nikamuuliza Darweshi, kwa sababu najua shekhe alikuwa atembei peke yake. Shekhe ametembea na watu wachache, watano sita. Darweshi akaniambia, bwana, watu watakuwa kama vile unavyojua ilivyo. Basi tumejiandaa, nikawafahamisha majirani zangu, jamani, kesho atakuja shekhe wangu, kwa hivyo naomba tuwe pamoja kumpokea. Mwenye matatizo yake ni sehemu nzuri ya kuweza kumweleza nani? Shekhe. Imeenda muda umepita, wageni wale walikuwepo, majirani zangu. Kwa hiyo wageni wanapokuja uwezo kuangalia kwa macho. Chakula kilichoandaliwa ikabidi wapewe nini? Wageni.
Tukawasiliana na Darwesh Idi, akanambia hivi sasa bwana, si tuko wapi? Ilikuwa wapi Darwesh? Nyeshozi. Nimeshakata tamaa kwamba ugeni sasa basi inakwenda karibu ya saa 1. Mara Darwesh ananipigia simu, bwana tuelekeze sasa, tunataka kuja kwako. Mimi na mke wangu tukawa tunaulizana, chakula ndio kile tumeshagaia nini awa majirani, hotpot iliyobakia ni ya kwangu mimi au kwa ajili ya familia, baadaye ndio tule. Tunawasiliana na mwelekeza Darwesh Idi, mimi nimetoka nje ya geti, wao wakawa wameingia geti la mwanzo. Nikamwambia hapana, naona msafara ndio utakuwa huo, basi tokeni nje, njooni kulia geti la pili. Yale magari nilipokuja kuyaona yalikuwa zaidi ya magari 6. Nikajiuliza, ukisikia kuumbuka leo ndio huko. Shekhe alikuwa na muridi wasiopungua kama 20, kina mama kina baba. Tumekaa ndani, nimeshapokea wageni, zikaanza kufanya dua. Namuuliza mke wangu, huu ugeni tunaufanya nini? Shekhe akanambia, haba njoo kaa hapa. Basi nikaa nimekaa, lakini akili haipo. Kila nikipiga mahesabu nikanunue soda, lakini wageni ujua walikotoka huko wametusori itasaidia nini? Basi mwisho akanong'oneza, lile hotpot la chakula lile na mboga lete hapa. Basi nikaenda nikachukua nikamwekea alipokuwepo, lete sahani, zikatolewa sahani. Akawa amelishika lile hotpot na mboga, kisha akaanza kupakua yeye kumpa kila mtu aliyekuwepo wapi pale ndani. Nikatoa pesa zikaenda zikachukuliwa soda. Basi ajabu, kile chakula kila mmoja alikula na kikabaki kwenye hotpot ambayo tulishaiona kwamba haitoshi. Swalia Mtume. Darwesh Idi akiwepo, huyu bwana akiwepo na muridi wengine sambamba na Bi Mariam. Basi kile chakula kimebaki. Haya, soda zimegaiwa, soda zimebaki. Tumekunywa soda zaidi ya wiki mbili, soda haziishi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna msiba mkubwa, tumeondokewa na mtu mkubwa. Mimi binafsi nilikuwa nikiona fahari twarika zile za wenzetu, mashehe wao walishaondoka muda. Ukienda Bagamoyo, Sheikh Rabia ameshaondoka. Ukienda kwa Sharifu Mlateni hayupo. Ukienda kwa Sheikh Muhammad Nasoro tayari hayupo. Kwa hiyo sisi peke yetu na shekhe akawa ni mlezi katika zile twarika zingine kuweza kuwalea muridi wale. Kwa hiyo tuna msiba mkubwa.
Tusikilizane.
Msiba tulionao ni mkubwa. Shekhe alikuwa ni kipenzi cha muridi wake na ilikuwa ni kipenzi, ana mapenzi makubwa sana na sisi, lakini leo shekhe hayupo. Cha kumwenzi shekhe ni nini? Ni mambo haya ambayo yamefanyika hapa, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwamba shekhe alituhusia tufanye nini. Kazi ambayo kuwa shekhe atafurahi huko aliko ni hii ya kuendeleza twarika, ni hii ya kuendeleza elimu, kwa sababu chimbuko limetoka kwa Sharif Saleh, imekuja mpaka kwake, kwake mpaka imekuja kupatikana sisi. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zangu, tupendane, tushirikiane, tushikamane. Haifai wewe muridi kwenda kumsengenya muridi mwenzio. Unapoona mwenzio amekosea, basi hebu ita mtu mwingine ndani ya twarika humo humo, kwamba huyu kwa umri wake nikimueleza hili, basi ni jambo litakuwa limepata nini, lakini usiwe sababu ya kuleta chokochoko ndani ya twarika. Leo unaweza ukasema shekhe hayupo, lakini huu ndio wakati mgumu na wakati mbaya na wa hatari sana, pale unapoamini kwamba shekhe hayupo. Lakini ukweli mimi nawaambia shekhe bado yupo. Shekhe ameondoka katika hali ya kimwili, lakini kimwili, kiroho shekhe yupo. Hata wewe ukimtaka unamhitaji, si yeye tu, hata bwana mkubwa huyu kuna simu yake, ukipiga basi tayari bwana mkubwa amefika. Kadhalika hata yeye, basi hali halisi iko hivyo.
Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba tushikamane, tushikamane kama ambavyo mwenyewe ametolea katika misingi hiyo. Tujitahidi kuyaacha maasi yote, simama moja kwa moja katika dini. Haiwezekani leo ukasema wewe ni muridi ili hali bado una mashaka mashaka, vichochoroni unaonekana wewe pale, unaambiwa bana, mimba ile pale ya Aba, ile mimba bana ya Halifa. Sasa mtu atauliza ni wake zake, ambia hapana, baba mke wake yuko kule wapi, Buguruni kule. Hawa vipi bana, hiyo vibada wake. Hiyo inakuwa tayari wameshajiweka mbali. Muridi ni sawa sawa na askari. Ndio maana kuna zile amri ngapi? 10 kwa muridi yoyote. Basi maelekezo yako pale, muridi anapaswa awe katika sifa hii. Muridi anapaswa ashikamane na dhikri kwa kiasi kikubwa. Sisi leo tunaposwali iwe ni swala ya faradhi, tukimaliza hatuswali au hatumalizi kama walivyomaliza wenzetu wengine. Kweli si kweli? Si tuna taratibu tumewekewa, kuna miradi pale. Utafanya ukitoka pale utaingia katika la ilaha illallah mara 100 na ngapi? 66. Mara 160 na ngapi? Na ukitaka kuona mtandao huu wa mabwana wakubwa, kamatana na miradi, kwa sababu wao maisha yao yalikuwa ni miradi. Sasa na wewe ukiingia kule na jitahidi hata usiku amka, basi ndipo utakapoweza walau kuwakamata hawa mabwana wakubwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa kupewa wasaa huu, niwashukuru Darwesh Idi pamoja na wote waliosaidiana nao katika gurudumu hili, niwashukuru wazazi, niwashukuru.
Angaza Maisha na Saadati TV.